Nini kitakuwa matokeo ya kuamua kumjua Mungu na kumsikiliza Mungu? Matokeo yake ni nini? Usifanye vitu ambavyo havina matokeo bora. Matokeo yake ni kwamba kumjua Mungu kutakufanya kuwa overcomer. Overcomer maana yake utashinda kila hatua ya maisha yako. Kwa nini nasema utashinda? Kwa sababu Mungu analo jibu la kila swali katika maisha unayopitia. Kwa nini nasema utakuwa ni overcomer, utakuwa ni mshindi? Kwa sababu Mungu analo solution kwa kila tatizo unalokumbana nalo popote popote, wakati wowote. Kila tatizo, kila changamoto, kila suluhisho, kila swali, kila wasiwasi, Mungu anayo majibu. Na kwa sababu utakuwa unaongea naye sana, unamsikiliza sana, kuna vitu atakwambia vya kufanya. Alafu kwa sababu utakuwa unaongea naye sana, unamsikiliza sana, hautakuwa na wasiwasi na chochote kinachokupata kwenye maisha yako, wala hautampa credit shetani, hautampa sifa mchawi, hautampa credit mpinzani, utampa credit Mungu, maana katika mambo yako yote chochote kitakachokupata kimekuwa authorized, kimesainiwa na Mungu. Kwa hiyo utakuwa mshindi kwenye kila hatua maisha yako. Nini kitatokea? Kwa sababu umeamua kumsikiliza Mungu. Mungu ndio mmiliki wa masuluhisho ya maisha. Kwa hiyo utakuwa ni mtu wa neno letu la leo, lakini watu wamjuao Mungu wao, Biblia inasema watakuwa hodari. Lakini wewe utakapomjua Mungu wako utakuwa hodari. Lakini ndugu yangu, utakapomjua Mungu wako utakuwa na nguvu. Lakini rafiki, utakapomjua Mungu wako utakuwa imara. Lakini utakapomjua Mungu wako, you will display strength and take action. Utaonyesha nguvu na kuchukua hatua, lakini utapata uwezo wa kufight back kwa chochote ambacho utapitia. Mungu.